Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo Mungu umetuleta mbele zako. Tunajua ya kuwa liko neno ambalo unakwenda kunena nasi saa hii. Tunahitaji Roho Mtakatifu utusaidie. Neno hili Bwana tunajua unalileta kwetu ili litusaidie. Mpe neema hii kila mmoja awe na masikio ya rohoni ya kusikilizia, na tena awe na macho ya rohoni ya kuona haya yote ambayo Bwana unayaleta kwetu sasa, katika jina la Yesu. Amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo chini ya kichwa kisemacho wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Luka sura ya 18 na mstari ule wa 41. Yesu akamuuliza huyu mtu ambaye alikuwa ni kipofu, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Nipate kuona. Katika mstari huu tunaona jinsi ambavyo Mungu anataka kusikia kutoka kwetu kwamba tunataka afanye nini kwa ajili yetu. Tunapokuwa tumeokolewa, maandiko yanasema kwamba tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Katika Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea, Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndio wale waliaminio jina lake. Watoto wa Mungu. Mungu anakuwa ni baba, sisi ni watoto wake. Kwa sababu hiyo ni Mungu ambaye anao wajibu wa kututunza watu wake na kuhakikisha kwamba watoto wake tunakula, watoto wake tunayo mavazi, watoto wake tunao ulinzi. Hayo yote Bwana anahakikisha kwamba tunakuwa nayo pamoja na mahitaji mengine mengi tu. Tunapokuwa tunaokolewa, maandiko si tu kwamba tunafanyika kuwa watoto wa Mungu, lakini pia Mungu anatubariki kwa baraka zote za rohoni. Baraka zote za rohoni zinakuwa juu ya watu wa Mungu. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 3 mpaka wa 4. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetuchagua. Wewe umechaguliwa na Mungu. Mimi nimechaguliwa na Mungu. Tumechaguliwa na Kristo. Sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi nikawaweka mwende mkazae matunda. Yesu ametuchagua. Amen. Kabisa. Na katika kutuchagua tuwe watu wake, Mungu anajua sana mambo tunayoyahitaji hata kabla hatujaomba.
Mungu anajua unayoyapitia. Mungu anajua haja zako. Mungu anajua mahitaji yako hata kabla hatujaomba, hata kabla hatujamweleza kwamba mimi nina shida hizi hizi hizi. Yeye kabla ni Mungu ambaye anajua yote, anafahamu, anajua yote. Mathayo sura ya 6 mstari wa 8. Maana usije ukadhani ya kwamba unapitia hayo unayopitia Mungu hajui. Mungu anajua. Nataka ulishike vizuri sana hilo. Shida ulizo nazo Mungu anajua. Matatizo ulio nayo Mungu anajua. Magonjwa ulio nayo Mungu anajua kabla hujamueleza. Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 8. Mathayo sura 6 mstari wa 8. Basi huyo ni Yesu anaongea. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi, kabla sisi hatujafanya nini? Kabla hatujafanya nini? Kabla hatujaomba, Mungu anafanya nini? Anajua. Lakini kwa nini Mungu kama anajua, kwa nini basi asitupatie tu? Kama Mungu anajua mimi ni mgonjwa, si aniponye? Kama Mungu anajua kwamba mimi ninahitaji fedha kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya chakula, Mungu huyo si anipe hizo hela? Mungu anajua. Sasa alikuwepo huyu sasa kipofu. Huyu ni kipofu Bartimayo. Huyu ni kipofu, anakaa njiani, anasubiri watu wanaopita pale, anaombaomba sadaka. Watu wanapita, na tunawaona watu wa namna hiyo hata nyakati tulizo nazo wapo ambao wanakaa mahali anaomba msaada, si ndio? Ndivyo alivyokuwa huyu kipofu. Lakini kwa uzoefu wake akashangaa, akawa anasikia watu wengi wanapita pita pale kwa namna ambayo sio ya kawaida. Akauliza, kuna nini? Akaambiwa Yesu anapita. Yesu anapita hapa. Ndio maana unasikia watu hao wengi wengi hao wanapita hapa. Alikuwa ameshasikia habari za Yesu, kama jinsi ambavyo na sisi tumesikia habari za Yesu kwamba ni Yesu anayeponya, ni Yesu ambaye anafanya mambo mema kwa watu wengi. Kwa hiyo alipoambiwa kwamba Yesu anapita, akaanza kupiga kelele. Akaanza kupiga kelele, Yesu wa Nazareti, niponye. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Akawa anapiga kelele namna hiyo. Tuangalie pale Luka 18 mstari wa 35 mpaka 41. Luka sura ile ya 18 mstari wa 35 mpaka mstari wa 41. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupata sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Sasa mahali hapa tunayo mambo ya kujifunza. Kwanza, Mungu anajua haja zetu kabla tujaomba, si ndio? Na hapa huyu mtu amepiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akamwambia mwite. Akaitwa. Alipoitwa amekuja pale, Yesu aliona kabisa kwamba huyu mtu ni kipofu, haoni. Alimuona na alikuwa anajua kwamba ni kipofu, lakini akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kupata kuona. Akapewa kuona. Amen. Ndugu zangu, Mungu anajua mahitaji yetu. Mungu anayajua maisha yetu. Mungu anajua changamoto unazozipitia, lakini anataka asikie kutoka kinywani mwako unataka akufanyie nini. Jambo la ajabu sana ambalo wengi hawajui. Maana watu wengi wanasema, Mungu si anajua. Mungu anajua mimi sina chakula. Mungu si anajua mimi ninaumwa. Mungu si anajua. Anajua kweli, lakini hauwezi kufanya mpaka uzungumze, uombe kwa kinywa chako wewe mwenyewe. Mungu anajua mahitaji ya watu wote aliowaumba duniani. Anajua kila kitu. Lakini kanuni aliyojiwekea ni lazima mtu amwendee amuombe. Lazima. Huwezi kukaa tu ukasema Bwana ananiona. Unafikiri Mungu kuna kitu hajui? Mungu anajua, ananijua, mimi nasubiri tu ananiona. Atakuona na atabaki na kuona hivyo. Lazima uombe. Lazima umwendee, umweleze. Anataka kusikia kutoka katika kinywa chako mwenyewe. Hiyo ndio kanuni yake Mungu. Mungu alimwendea Suleiman akamwambia, omba utakalo. Omba. Omba unalohitaji. Unahitaji nini? Sio kwamba Mungu alikuwa juu kwamba Suleiman ana matatizo au ana haja au alishindwa kuona ndani ya moyo wa Suleiman kwamba Suleiman anataka nini. Lakini kwa nini Mungu alimwendea Suleiman akamwambia omba utakalo? Mambo ya Nyakati wa Pili sura la kwanza mstari wa 7. Mambo ya Nyakati wa Pili sura la kwanza mstari wa 7. Usiku ule Mungu akamtokea Suleiman akamwambia, omba utakalo nikupe. Anataka kusikia kutoka katika midomo ya Suleiman anatamka maneno gani, anaomba nini. Sauti itoke, kinywa kitamke. Kuna siri kubwa sana katika mambo ya ulimwengu wa roho wewe unapotamka neno kwa ajili ya maombi. Ninarudia tena, katika kanuni yake Mungu kuna nguvu ya utendaji na ya uumbaji. Wewe unapokuwa unatamka katika kuomba. Angalia Warumi sura la 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Ni kweli unaweza ukawa unaamini moyoni mwako, ukawa unaamini kabisa kwamba Mungu anaweza, Mungu atanitendea, Unaamini moyoni mwako, lakini hujakiri kwa ulimi wako, hujatamka. Mungu anataka utamke. Sio swala tu kusema mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Hata watoto katika familia, watoto katika familia, watoto wetu, baba au mama, tunaweza kuona watoto huwa wanatujia, wanatuambia mambo yao mengi sana wanayohitaji. Na mtoto anaweza kukusumbua sana ukashindwa kufanya shughuli zako, anataka tu pipi. Ukienda huku amekuvuta pipi, ukifanya hivi mara sijui amekuvutia huku biskuti, sijui anataka nini, sijui chocolate, anakusumbua mpaka unaona yeye, haya chukua, ondoka. Lakini kama asingetamka, kama asingekwambia, asingepata hicho ambacho umempatia, kwa sababu amekuwa akitamka. Tena wakati mwingine huwa analia, hatamki vizuri. Unataka nini? Unasemaje wewe? Nini? Sema bwana. Unataka nini? Mpaka akitamka sasa, aha, kumbe unanisumbua hapo, unahitaji hichi. Yule mzazi kuondoa udhia, anaweza akatoa anachokihitaji mtoto ili asiendelee kusumbuliwa. Kweli si kweli? Mungu anataka kusikia kutoka kwako, mtu wa Mungu. Na jambo hili limetukosesha sisi kupokea vitu vingi kutoka kwa Bwana kwa sababu hatuijui kanuni ya Mungu. Mtu anapokuwa haombi, ameacha kuomba, hajui kanuni ya Mungu, kwamba Mungu huwa hatendi hivi hivi. Mungu anatenda baada ya kusikia kutoka kwako, umetamka nini, unahitaji nini, unahitaji nini. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 21. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 21. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kumbe mtu asipoliitia jina la Bwana hataokoka. Lazima uliitie jina la Bwana. Nasema lazima uliitie jina la Bwana. Kama hujaliitia jina la Bwana huwezi kuokoka. Ndio maana tunawaongoza watu sala ya toba. Maana mtu anaweza kusema, hivi ni lazima kumuongoza mtu sala ya toba? Kwani si aseme tu anayetaka kuokoka anyoshe mkono, akinyosha mkono si basi? Kwa nini tena aongozwe sala ya toba? Hapana. Biblia inasema ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana, kila atakayekiri kwa ulimi wake mwenyewe atapokea wokovu. Mungu anataka mtu mwenyewe aweze kutamka kwa kinywa chake, aweze kuliitia jina la Bwana, aweze kukiri kwa kinywa chake ya kuwa Kristo ni Bwana tena ni Mwokozi, ili apokee wokovu. Amen. Yeremia 33 mstari wa 3. Kitabu cha Yeremia. Yeremia 33 mstari ule wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu anataka tumwite. Mungu anataka umwite. Usikae tu unalalama, oh, unajua mimi yani maisha haya, mimi si itakuwaje, si nini. Oh, Mungu ananiona. Ni kweli Mungu anakuona, lakini Mungu anataka umwite kwa kinywa chako akuhudumie. Wengine wengi hawataki kuitia jina la Bwana. Mambo ya ajabu sana. Anakuja kanisani, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka mwaka mzima. Alafu sema, oh, yani mimi mwaka mzima nakuja ibada, Sijaona kabisa Bwana hajanitendea. Wewe umechukua muda kuliitia jina la Bwana? Wewe mwenyewe umekuwa na muda wa kumwita Bwana? Yeye amesema mwite, ataitika, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Umemwita Bwana? Mimi naenda tu, yani naenda pale alafu mchungaji huwa anatuombea. Anatuombea. Sawa, mchungaji anakuombea. Mungu anajua unataka nini? Unataka nini? Katika hilo Mungu hakuweka njia mbadala. Lazima mtu aombe. Lazima mtu aombe. Lazima mtu mwenyewe aliitie jina la Bwana. Na watu wengi wameingia kwenye huu mtego, wakiingia na kutoka, wakiingia na kutoka, wakidhani kwamba ile bidii ya kuingia na kutoka, bidii ya kuingia na kutoka ndiyo itakayowaokoa. Hapana, kinywa chako ndicho ambacho kitakuokoa. Ukiri wako wewe mwenyewe kwa midomo yako ndiyo ambayo itakuokoa. Angalia, huyu kipofu alikuwa anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bado hayo sio maombi. Biblia inasema kwamba alikuwa anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Huyu ameomba nini? Ameomba nini hapo? Hajataja anataka nini hapo. Kipofu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Akasema muiteni hapa. Bado hizi zilikuwa ni kelele tu, akaitwa, unataka nikufanyie nini? Sasa huenda na wewe ndio kama Yesu mwana wa Daudi nirehemu, hujaomba, unataka akufanyie nini? Akasema nataka kuona. Yes, nataka kuona, umepewa kuona. Pale pale akafunguka akaanza kuona. Haleluya. Umekuwa ukiomba nini? Hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Mwingine, Baba usiniache Baba. Umeomba nini? Asikuache wapi? Unaenda wapi? Sokoni? Asikuache. Baba nione. Wewe alishakuona. Akuone mara ngapi? Unataka nini? Amen. Unataka nini? Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, muulize unataka nini kwa Bwana? Hili ni tatizo. Ni tatizo la kiroho hili tunalo. Tutaona hapo mbele jinsi hivyo. Unataka nini? Be specific. Nenda kwenye point. Nataka kuona, nataka mtoto, nataka sio nini. Na vitu vingine unatakiwa ujieleze zaidi. Acha maelezo ya jumla. Nataka pesa. Nataka pesa. Yaani uletewe pesa zote za duniani au? Pesa zote za dunia hii Mungu azilete kwako. Inawezekana? Pesa kuna amount. Na hata hiyo amount hiyo lazima uitolee maelezo. Tumezoea kukopa, si ndio eh? Si kwenye vikoba, si kwenye wapi. Unaulizwa hii hela ya nini? Unataka kufanyia nini? Hatuulizwi. Hatuulizwi. Tunaulizwa, halafu wale watu wanakaa. Huyu mtu hii pesa aliyoomba anataka si kuboresha biashara. Hebu tuangalie, anayo biashara? Biashara gani? Viko vigezo na masharti ambavyo vinazingatiwa. Sasa unaomba tu. Mtu anaomba, anapiga kelele, anapiga kelele. Ukimuuliza wewe ulikuwa unaomba nini? Akwambia leo nimeomba kweli maombi ya kuzama. Nilizama leo. Umezama lakini umeibuka huna kitu. Ni kweli ulizama lakini umeibuka huna kitu. Kwani mtu anaweza kwenda baharini akazama, anaenda kuvua lakini akatoka hana samaki, si ndio? Kama kina Petro jinsi ambavyo ulikwenda ukarudi bila samaki.
Usiku kucha. Na wewe ni hivyo hivyo. Yesu anauliza, unataka nini? Unataka nini? Zaburi ya 50 mstari wa 15. Zaburi ya 50 mstari ule wa 15. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Mungu yuko straight. Ukaniite kwa ajili ya mateso yako na mimi nitakuokoa. Maana tunaweza kumwita Mungu kwa sababu nyingi mbalimbali. Lakini hapa natoa mfano. Ukiniita kwa ajili ya mateso, nitafanya nini? Nitakuokoa. Lakini usikae na mateso afu Mungu ananiona na haya mateso. Mungu anayaona maumivu yangu. Anayaona. Anasema uniite kwa ajili ya mateso. Mwite Mungu kwa ajili ya mahitaji yako. Mwite Mungu kwa ajili unachokihitaji. Hapo kinachotakiwa ni kumwita Bwana. Usikae tu unasubiri muujiza, usikae tu unasubiri Mungu akuone akuhurumie. La hasha, omba. Amen. Huu ndio mtego ambao leo shetani ameuleta sana katika kizazi chetu. Sasa sisi watu ambao tunasema kwamba tumeokolewa, tumeokoka kweli. Kuokoka ni kupewa uraia wa mbinguni. Amen. Watu wote tuliokolewa tumepewa uraia wa wapi? Uraia wa wapi? Majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima juu mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni. Tukitoka hapa duniani baada ya kufa tunakwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo raia wa mbinguni ni mfano tu wa raia wengine tulioko duniani, kama vile jinsi tulivyo raia wa Tanzania. Sasa kuwa raia ya Tanzania haimaanishi kwamba sasa yani mimi ni Mtanzania, matatizo yangu yanafahamika, yanajulikana, kwa hiyo serikali niliyoichagua iko madarakani itanishughulikia. Umekaa nyumbani unasubiri serikali ikushughulikie. Mjumbe wa nyumba kumi si yuko hapa, si ananijua? Siku zote ananiona kabisa hapa, yani mimi sina kitu, mjumbe anajua. Kwa hiyo huyu mjumbe atawaeleza huko. Watakuja kunihudumia. Utakuwa unajidanganya. Kuna hatua za kuchukua. Zipo hatua ambazo tunatakiwa kuzichukua. Amen. Ndivyo ilivyo hata katika uraia wetu tulio nao, uraia wa mbinguni. Yeremia 29 mstari wa 12 mpaka 13. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 13. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Huyu ni Mungu. Yeye mwenyewe anatueleza, anatufundisha. Nanyi mtaniita. Sasa wengine, njoo umwite Bwana, njoo uliitie jina la Bwana, njoo uombe. Amekaa. Wewe ndio uombe, haji. Alafu bado anasema nakuja kanisani nasubiri kubarikiwa. Kwa namna gani ndugu yangu? Hao mbingu inakushangaa, inasubiri kusikia kutoka kwako. Wewe umenyamaza kimya, umenyamaza kimya, hauombi. Nani aliyekufunga kinywa usiombe na kuzipeleka haja zako mbele ya Baba yako mbinguni ili upate kupewa mahitaji yako? Nani? Ni nani huyo? Nani amekudanganya? Nani ambaye amesababisha upite katika hali uliyo nayo kwa sababu tu umeshindwa kumshirikisha Mungu? Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari ule Wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba na kwa kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mungu anataka kujua haja zako. Mungu anataka kujua mahitaji yako. Mungu anataka kusikia kutoka kwako. Mungu anataka umweleze. Kuomba ni kuzungumza na Mungu. Kuomba ni kumweleza Mungu. Kuomba ni kujieleza tunahitaji nini. Unataka nini? Yesu anakuuliza. Lakini watu wamekaa tu na mafundisho potofu ya siku hizi. Kama namsikia mtu mmoja anafundisha sema, wewe unaomba omba omba, unaomba nini? Eh? Mungu anajua matatizo yako, unaomba omba nini? Unaomba omba, mnafunga, mnajitesa, unapata vidonda vya tumbo na nini. Ya nini? Mungu anajua kabla hatujamuomba. Alafu anakusomea ile andiko hapa. Mungu anajua kabla hujamuomba. Ah, kweli bwana. Alafu unakaa huombi, umeshaingia kwenye mtego. Mungu anajua lakini anataka umwambie. Mungu anajua lakini anataka umwendee umuombe. Mungu anajua lakini anataka aione imani yako, jinsi ambavyo umemtegemea, jinsi ambavyo umemtumaini, jinsi ambavyo hukuwaendea wanadamu, ukamwendea Mungu, ukachukua muda wako, huenda ni muda wa usiku, usiku kucha, ukawa uko mbele za Bwana unaomba. Huenda kwa kuacha kula na kunywa umefunga, unamwendea Mungu, unamuomba. Bwana anapoona vile, anajua huyu kweli ananiamini na anajua mimi niko na Bwana atakuhudumia katika jina la Yesu. Sio vinginevyo. Kwa hiyo unapozuiwa kuomba usidhani kwamba, au unapokwepa kuomba usidhani kwamba wewe ni mjanja. Umejikosesha mwenyewe mambo mengi. Hamna kitu kwa sababu hamuombi. Biblia inasema hivyo. Hata sasa hamjaomba. Maandiko yanasema hivyo. Yesu akasema ombeni. Yohana sura 14 mstari 13. Huyu ni Yesu mwenyewe, wala sio mchungaji, ili ujue kwamba usipofanya hivyo unakosa mambo mengi kutoka kwa Yesu mwenyewe. Yohana 14 mstari ule wa 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Maombi yanafanyika kwa majina mengi. Wako watu wanamwomba Mungu kwa majina ya mitume. Wako watu wanamwomba Mungu kwa majina ya wafu, watu waliokufa zamani. Wako watu ambao wanamwomba Mungu kupitia kwa ndugu zake Yesu. Oh, unajua ukimwomba Mungu kupitia kwa mama yake Yesu, huyu mama ana huruma. Kwa hiyo huruma ya mama yake Yesu, yani hii inaweza kujibu maombi yako haraka. Nani amekuongopea? Aliyekuambia kwamba Maria ana huruma kuliko Yesu mwenyewe ni nani? Na watu wametia bidii wanamwomba Maria. Wewe, Maria alishakufa akazikwa. Na Maria mwenyewe, kwa taarifa yako, Biblia inaeleza jinsi ambavyo alifanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu alipopaa juu mbinguni, Mariamu alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliokuwa orofani ambao walikuwa wamekusanyika pale wakisubiri kupokea Roho Mtakatifu. Alikuwa mmoja wapo. Asikuongopee yoyote. Yesu mwenyewe ametuambia, ombeni kwa jina langu, full stop. Ombeni kwa jina langu, full stop. Ombeni kwa jina la Yesu.
Wala tusiombe kwa jina la Yusufu baba yake aliyemlea, wala tusiombe kwa jina sijui la kina Petro ambao walikuwa karibu naye sana. Usiombe kwa jina lolote lile. Hawa wamekufa, hata sasa hawajui kinachoendelea. Aliye hai ni Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye ambaye anasikia maombi. Akasema ombeni kwa jina langu, kwa sababu yeye yu hai, anasikia. Na tena Biblia inasema kwamba anatuombea. Ah, mbona mimi nimeomba kwa jina fulani, mbona nimepewa? Sawa, hatukatai, lakini huyo sio Mungu. Huyo uliyemwomba akakupa huyo sio Mungu. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu wa miungu. Usiwaombe marehemu. Ndio maana hatuendi kuomba makaburini leo. Unaendaje kuwaomba wafu waliokufa? Babu zangu mnisikie huko mliko. Wewe babu zako hawako, walishakufa miaka mingi. Hapo makaburini ukichimba huko ndani kuna mifupa na uchafu mwingine. Hawako. Wewe unazungumza na mapepo, unaongea na mizimu. Haya ni mafundisho ya zamani, ya kale, ya asili ya wazee, upagani. Leo tunaomba kwa jina la Yesu. Tunaomba kwa jina la Yesu. Yeye aliyetuokoa, yeye ambaye yu hai hata sasa, yeye ambaye amekwenda kutuandalia makao, alafu atarudi tena kutunyakua na tena anatuombea juu mbinguni. Amen. Angalia tena Yohana 16 mstari wa 23 mpaka 24. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 23 mpaka mstari ule wa 24. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Maneno gani tena tunahitaji Yesu atueleze? Biblia iko wazi. Hata sasa tujaomba. Ni kweli tumepungukiwa, ni kweli ni wahitaji, ni kweli tunahitaji, lakini hatujaomba. Bwana anasema bado hatujaomba. Hajaona maombi kutoka kwako ya kumaanisha kwamba wewe ni mhitaji mbele zake. Hajaona jinsi ambavyo umeliitia jina lake. Hajaona. Hata tunaposema kwamba kuna maombi, hatujui hata maombi ni nini. Kuna maombi ndio nini? Nikafanye nini? Kumbe ndio mahali penyewe ambapo wewe unahitajika uende ukaeleze haja zako. Haja zako na zijulikane na Mungu. Mahitaji yako Mungu ayajue, shida zako Mungu azijue, hoja zako Mungu azisikie. Una mambo gani? Unataka nini? Sasa leo ni rahisi sana leo kwenda kumweleza mchungaji. Mtu anakusanya haja zake, anampelekea mchungaji akamwombee. Au wengi wanaenda kwa manabii. Kwa manabii hao wanaitwa ni manabii, hao wanaitwa ni mitume, ambao wanawaambia watu kwamba njooni, njooni hapa, hapa matatizo yako yote yatakwisha, wewe njoo nieleze mimi, wewe. Na ukifika pale, kwa sababu watu wamekengeuka, watu wametoka katika ile kweli, ndio maana hawa watu imefika mahali sasa wanafanya biashara, biashara ya maombezi. Biashara ya maombezi imefikia hapo kwa sababu ya ujinga tulio nao sisi wenyewe. Unawezaje kumpa mwenzio pesa akuombee? Umefikaje hapo? Huyu mtu hana Mungu, wala hamjui Mungu, wala hajui neno. Yesu anajua jinsi ambavyo anataka tuwe na furaha, na furaha yetu iwe timilifu. Ili furaha yetu iwe timilifu, anasema Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hamkuomba neno kwa jina langu. Hajasikia, ndio maana yake. Tukiomba kwa jina la Yesu, yeye kule aliko anasikia, anajua, anafahamu na anachukua hatua. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Hatuwezi kuwa na furaha iliyo timilifu kama yeye hajatupatia. Maana yake ni kwamba tuombe na yeye atajibu, yeye atafanya. Furaha yako itakuwa timilifu katika jina la Yesu. Bwana anasema hivyo. Lakini sasa ukiangalia ukweli jinsi ulivyo ni tofauti. Na kwa habari ya watu ambao hatuna imani ya maombi, katika kufundisha kwake Yesu alikuwa anatoa mifano. Alikuwa anatoa mifano hii ili tuweze kuelewa sawa sawa. Angalia mfano katika Luka, mfano wa kweli, Luka sura 11. Luka sura 11 mstari wa 5 mpaka 12. Luka sura ile ya 11 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 12. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele zake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Na waambie kwamba ijapokuwa haondoke ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya. Atufundishe hapo. Tuendelee mpaka mstari ule wa 12. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya, au atampa jiwe? Akimwomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka, au akimwomba yai atampa nge? Mfano huu Yesu ameutolea kwa wanadamu kwamba hapa kulikuwa na mtu. Yule mtu rafiki yake alikuwa na duka, anauza mikate. Huyu akapata mgeni usiku, hana chakula ndani. Ikabidi amwendee yule rafiki yake mwenye duka, akamgongee usiku wa manane ili ampe mikate mitatu akaweze kumhudumia yule mgeni. Huyu mtu akasema, bwana, mimi nimelala na watoto wangu, usinisumbue. Lakini kwa kadiri alivyokuwa anasisitiza huyu kuomba na kugonga na kugonga na kugonga, hata wale waliolala kule ndani usingizi hawawezi kulala. Huyu anatia fujo hapa mlangoni, anaendelea kuongea, anaendelea kugonga mlango namna hiyo, saa zinakwenda, usiku nakwenda, hatoki pale, anagonga tu, anasisitiza, oh bwana nisaidie, nisaidie. Kule ndani kunalalika, kule ndani atalala. Sasa ili alale inabidi tu amuondoe huyu katika ile shida yake ile mikate yake mitatu aondoke nayo, alafu baada hapo utulivu ukaja, ndipo akalala. Sasa ndipo Yesu anaposema ikiwa huyu mtu ameweza kumpa huyu haja yake, ameweza kumhudumia huyu katika haja yake aliyokuwa nayo, je, si zaidi sana wale ambao wanamwomba Baba? Anasema aombaye atapewa, anayetafuta ataona, anayebisha atafunguliwa. Mungu sasa akichukua nafasi yake kwamba yeye si kama huyu mwanadamu aliye mwovu, huyu mwanadamu ambaye hana upendo, huyu mwanadamu ambaye alikuwa amelala na watoto wake. Mungu halali. Ndio maana tunamwomba usiku.
Mungu halali. Mungu angekuwa analala usingizi, tusingeomba usiku. Tungemwombaje mtu ambaye amelala?
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe.